Mambo vipi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii ya HNT Media. Matumaini yangu ni kuwa we u mzima kabisa na afya yako iko vizuri. Hicho ndicho kitu ambacho tunakiomba kwa kila mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya HNT Media. Bana, kuna moja kati ya story ambayo nimekuletea leo ili uweze kujua nini kinachoendelea kunako kikosi cha Young Africans ambacho tayari kimeshakwisha kujiweka tayari kwa ajili ya kuwavaa Augsburg katika mechi yao ambayo itachezwa leo saa 10. Hasa moja kati ya kikosi ambacho kimewekwa kidogo kimeleta sintofahamu sana mara baada ya Pacome Zouzoua kukosa katika kikosi hiki. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinaangaliwa ni Aziz Ki na Clatous Chota Chama. Prince Dube pia watakuwepo katika kikosi bila kumsahau Max Nzengeli Aucho. Lakini Diala pia atakuwepo katika kikosi hiko, lakini Baka atakuwepo pia katika kikosi hicho, bila kumsahau Nixon Job na atakuwepo katika kikosi hiko ambacho kitafika na kuwavaa Augsburg leo hapo saa 10 kamili. Lakini bila kumsahau pia mwamba kabisa ambaye amesajiliwa kutoka klabu ya FC Manyema bila huyu ni Boka, Isaac Boka ambaye amesha kwisha kutambulishwa na yupo tayari kwa ajili ya kazi hiyo, ambaye alichukua nafasi ya Lomalisa Mtambala kama fullback wa kulia. Mambo yakawa mengi sana katika kikosi hiko mara baada ya Pacome Zouzoua kukosekana katika mechi hii, lakini moja kati ya exclusive ambayo ameifanya Gamondi kuhusiana na mchezaji huyo Pacome akiwa huko South Africa, aliweza kuulizwa na aliweza kuzungumzia juu ya mchezaji huyo, akasema Pacome Zouzoua hatafika kabisa katika pre-season ya hizo siku 18 ambazo zimebakia ambazo watakuwa hapo South Africa, kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo Pacome Zouzoua atakapomaliza na issue zake ambazo zimemrudisha kwao nchini Ivory Coast, atarejea Tanzania kwa ajili ya kuwasubiri Young Africans watakapokuwa wanarejea kutokea South Africa. Bana, Pacome hata kuwepo katika kikosi cha leo na hata kuwepo katika siku zote ambazo atakuwepo South Africa. Comment yako ni kwa wapi? Je, ni kwamba niandikie kwamba unaionaje mechi ya leo bila Pacome? Young Africans wanaweza kufanya chochote bila Pacome? Na ukiangalia ni mlima mzito kabisa wa kukutana na Augsburg, timu ambayo iko na platform kubwa, iko na daraja kubwa la juu, wamecheza mechi tofauti tofauti kubwa zaidi na timu kubwa zaidi ya Young Africans ambayo leo watakutana nayo. Comment yako ni ya muhimu sana, hakikisha kwamba una drop comment yako hapo, alafu mimi nitakuja kupita nao katika updates zijazo, kuhakikisha kwamba nakupata kwa uzuri katika usawa wa kusoma comment, ewe mfuatiliaji na mwanafamilia wa HNT. Lakini kama huja subscribe, sasa hivi ni wakati wako kuhakikisha kwamba una subscribe na unabonyeza maandishi ambayo unabonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni, utakuwa umetisha kinoma noma.